You should be walking with honor because the kingdom you represent has such power.
Anasema ya kwamba ni lazima uwe unatembea na heshima kwa sababu ufalme unaowakilisha una mamlaka ya aina hiyo,
Is that much wealthy.
ni ya nguvu na utajiri mkuu.
So you should be having the honor of an ambassador of that honorable area, honorable nation, honorable country.
Hivyo basi ni lazima uwe na ile heshima ya balozi ya mji huo ambao ni mtakatifu sana, taifa hilo ambalo ni la kiheshima,
Better than your so-called first world in this world.
bora sana zaidi kuliko zile ambazo ni zinaitwa za kuendelea za ulimwengu huu.
Now we are talking about some serious advancements when you go up there.
Sasa tunazungumzia kuhusu kuendelea, maendeleo ambayo ni ya kumaanisha kabisa, ambapo wakati tutaenda huko juu, mji wa Mungu.
The city of God. And he says by now you should be walking with a lot of respect
Na anasema kufikia sasa lazima uwe unatembea kwa heshima nyingi kabisa, kuambia ulimwengu
to tell the world that this coronavirus you see,
ya kwamba hivi virusi vya korona mnavyoona
it is my God who is doing it.
ni Mungu wangu ambaye anaifanya,
Because finally he's coming to show power that he wants to repossess the earth.
kwa sababu hatimaye anakuja kuonyesha nguvu ya kwamba anakuja kuteka tena ulimwengu, kwa sababu ulitabiriwa
Because it was prophesied 4 years before.
miaka 4 kabla,
And there was a message attached to the prophecy telling us to prepare, the Messiah is coming.
na kulikuwepo na ujumbe ambao uliungamanishwa na unabii huo kutuambia kwamba tujiandae, Masihi anakuja,
That he has broken the fourth seal.
ya kwamba ameivunja lakiri ya 4,
The one that was abused by the evil world.
yeye ambaye alitukanwa na ulimwengu muovu,
He was abused, kutusiwa. He was abused thoroughly by the evil world.
alitusiwa kabisa na ulimwengu muovu, Bwana Yesu.
The Lord Jesus. Now he's unleashing judgment to the rebellious of this world.
Sasa anaachilia hukumu kwa uovu na kwa uasi wa ulimwengu huu.
The whole world has rebelled against him.
Ulimwengu wote umeasi dhidi yake, kila mtu, hata kanisa.
Everybody, even the church. So the Lord is coming now to solicit for their attention, that they may return to him.
Na hivyo basi Bwana anakuja sasa kuomba ule umakinifu wake ili kwamba wakaweze kumrejea,
That in the midst of the coronavirus,
ya kwamba katikati ya virusi vya korona
they should not know where their remission is, their redemption is,
wanapaswa kujua suluhisho lao liko wapi, ukombozi wao uko wapi, suluhisho lao liko wapi,
solution is, where the remedy is.
mahali ambapo suluhisho lipo.
Aye, what a kingdom you represent.
Ai, ni ufalme mkuu namna gani ambao mnauwakilisha.